Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa as'ad Allahu awqatakum wa kullu am wa antum fi alf khair inshallah. Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal wa a'udhu billahi min hali ahli an-nar. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa rasuli rabbil alamin. Amma ba'd. Leo tuna furaha kubwa sana ya kuona viongozi wetu wa pwani wameshikana pamoja, mbali ya tofauti zao za kisiasa, mbali ya tofauti zao za kichama, wameshirikiana pamoja kuthibitisha kwamba hili ni janga la nchi mzima. Hili halikuwa ni janga la watu wa Mombasa wala watu wa Lamu wala watu wa UDA wala watu wa ODM wala wa Jubilee. Hili ni janga la nchi hivi sasa limekuwa na lishakubalika katika nchi mzima ya Kenya kwamba hili ni janga la nchi mzima. Ingawa tulianza sisi hapa pwani kuzungumzia jambo kama hili, na sasa limethubutu kwa kila mtu kwamba kitu hiki si kitu kizuri kwa mwanadamu. Kwa hivyo tunawashukuru kwanza wabunge wetu, maseneta wetu, magavana wetu wa pwani kuweza kushirikiana katika jambo hili, na tuwapongeza sana kwa jambo kama hili, na tunataka wabaki na moyo kama hunu siku zote. Jambo likitokea la umma, watu washirikiane pamoja. Wakati wa kupingana utakuya, ukia wakati wa siasa kila mwangalie mrengo wake, hakuna shida, lakini jambo likia la kuhusu umma, kwa hivyo kinachotakikana ni kama haya yaliyofanyika sasa. Juzi wamekutana, wamezungumza kwa pamoja na wametoa kilma kimoya wote kushirikiana katika kupambana na janga hili la mongokaa, na tukiongezea na miraa. Hii maana yake si mongokaa peke yake, zote ni sumu. Kwa hivyo mongokaa, miraa zote ni madi kwa kibamadi, ni tongo kwa tundramboni, simwambia watu wa Kiamu. Huwezi kufananisha kuiondosha hii na kuiweka hii. Na pia natoa mwito wangu kwa ndugu yetu, sijamuona wala sisikia sauti yake, Muhammad Ali, mbunge wa Nyali Jitopevu. Sijui kwa nini, sijui uko wapi, maana yake amepotea na kimya, hatujasikia sauti yake yoyote. Kwa hivyo tumwambie ashirikiane na wenzake katika kupambana na janga kama hili. Pia tuwapongeza waheshimiwa wa kutoka North Eastern Province ambao na wao wamejitokeza, wakiwemo wabunge, wakiwemo waziri kutoka North Eastern Province, kutoka mama yule wa Wajir ambaye ametushajiisha sana sisi kwa mazungumzo yake. Wote wameona hasara ya mongokaa na miraa. Kwa hivyo hizi zitu ni sumu kwetu sisi na ni wajibu wetu kushirikiana kama ilivyo. Na mimi nasema kwamba hili halitokuwa kwamba ni janga la watu wa pwani peke yake, hili ni janga la nchi mzima. Pia tumpongeza ndugu yetu waziri Mheshimiwa Duale kwamba naye imethubutu kwake na haikuthubutu yeo. Mimi nakumbuka Duale tangu mwanzo alipokuwa ni mbunge na alizungumza mambo kama haya na kujaribu sana kupinga wakati watu walipolitumia jambo hili la kuipitisha miraa kwamba ni mmea kama mimea mingine, lakini Duale alisimama upande wa kukataa na kupinga jambo kama hili, na leo amethibitisha msimamo wake ni ule ule, na ana haki ya kuwa na msimamo kama hono, na tutaraji na wengine na wengine pia wataliunga mkono jambo kama hili. Na mimi natoa mwito kwa wabunge wote washirikiane, waiondoshe hii sharia iliyoko bungeni ya kusema kwamba miraa ni mti au ni mmea kama mimea mingineo. Miraa ni sumu, ni dragi kama dragi zingine, kwa sababu imethibitika. Wataalamu wa kihospitali wamefanya research zao, wamepata kwamba ni zitu zina madhara. Pia mimi nina ripoti ya research iliyofanywa kule Uingereza, wamethibitisha wazi kwamba miraa ina sumu juu ya mwanadamu. Kwa hivyo ni kitu hakifai kutumiwa na mwanadamu. Ni kama kutumia cocaine, ni kama kutumia brown sugar, ni kama kutumia zibugizi zozote. Na nataka kutoa mwito kwa ndugu zetu wengine ambao huropokwa ropokwa, na hii si wakati wa kuropokwa. Huu ni wakati wa watu kushirikiana pamoja kumpambana na janga kama hili. Kuna watu kwenye mitandao kwambia, oh, mbona mwazungumza mongokaa, mbona hamuzungumzi cocaine, mbona hamuzungumzi sijui brown sugar, mbona twazungumza.
Wetu wote tunazungumza siku zote na wala hizi zitu hazijahalalishwa. Nani alihalalisha cocaine au nani alihalalisha brown sugar au nani alihalalisha bangi? Hizo zote ni zitu zimekatazwa, zimepigwa marufuku. Watu wakiwazieta wazieta kwa njia ya magendo. Na kama na leo asili ya watu kushikana pamoja na kukataa habari za miraa na mongokaa ni zitu ambazo kama zimetolewa license, zauzwa jahara kahara, haziuzwi kwa siri. Na kama nazo ingekuwa zauzwa kwa siri kama zile tungepambana nazo hivyo hivyo. Kwa hivyo mpaka leo, mpaka kesho, mpaka umri wetu twapinga aina ya drug yoyote. Mtu asituletee tawili, mbona hamuneni hili, mbona hamufanyi hivi. Kila jambo baya twalipinga. Wengine pia wamezungumza, Mungu tawasame, mbona hamuzungumzi habari ya ushoga? Mimi nimesikia ambayo tena ajiita shekhe mtu huyu kwamba tumezungumza, nani aunga mkono ushoga? Nani? Si Muislamu, si Mkristo, si pagan, si mtu yoyote mwenye dini, asokuwa na dini. Watu wote wapinga ushoga, watu wote wapinga usagaji. Mtaka tufanyeje? Tupinge vipi? Kisampuli gani mpaka uone kuwa tumepinga? Kwa hivyo tuwapinga muhadarati yoyote. Na leo miraa na mongokaa zimethubutu kwa ni katika muhadarati, kama brown sugar, kama bangi na kama zinginezo. Kwa hivyo tusitafuteni zipengee na taawili hizi na hizi, tushikamane pamoja na tupambane na jambo kama hili, na tuilazimishe serikali kupiga marufuku zitu kama hizi, kama sura ilivyopiga marufuku bangi, kama sura ilivyopiga marufuku cocaine, kama sura ilivyopiga marufuku brown sugar, kama sura kama hizi. Sasa leo mimi naona makamu wa rais mheshimiwa wetu Gachagua anakwenda kumwaga matembo kule kwao, nini ya wadhuru watu wake. Kwa hivyo na sisi miraa tudhuru na mongokaza tudhuru. Wewe mheshimiwa waenda kule na umetoa amri, chifu yoyote ambao katika area yake atapatikana kuna tembo la haramu latumika, atafutwa kazi. Sasa kwa hivyo mfano hilo tembo haramu unalimwaga huko, madhara yake ndio madhara ya mongokaa na ndio madhara ya mirungi. Na haya sisemi mimi, wamesema wataalamu, wametia kwenye maabara na matokeo yametokea kama sura iliyotokea, imethibitisha kwamba hizi zitu hazifai kutumiwa. Kwa hivyo tushirikiane pamoja jamaa, tusiwe na mambo ya sofa ya kupingana kipuzipuzi. Siasa itakuya, wewe hunitaki mimi kwenye siasa, tupambane wakati wa siasa. Wewe wampenda huyu humpendi huyu, ni wakati hono. Sasa ni kuhusu hili janga la muhadarati kwa jumla, tushikaneni pamoja kuzipinga. Shukran, wassalamu alaikum.